Bwana, yote waliyofanya yaliweza kufanikiwa, yaliweza kuinuka, yaliweza kupata hatua. Chochote walichofanya katika kumcha Mungu, katika kumpenda Mungu, katika kumheshimu Mungu, katika kumpenda kwa moyo wa kumaanisha, lolote lililowazungukia muda huo na wakati huo na majira hayo, kilikuwa na kufanikiwa, kilikuwa na kufanikishwa, kilikuwa na kuinuliwa. Mungu aliwalisha chakula wakawa na kushiba na kushasha. Mungu aliwavalisha nguo, hata viatu aliwavalisha, viatu ambavyo havikuisha, viatu ambavyo havikuwa na kuisha. Maandiko yanasema walitembea katika ile nyika, wakati wote walipotembea Mungu aliwavalisha viatu ambavyo havikuisha. Inamaanisha nini? Wakati wote tunapokaa, tunapoishi ndani ya kumcha Mungu, baraka anazoachilia, kibali anachoachilia, neema anayoachilia haina mwisho. Unabebwa na neema isiyoisha. Leo hii pokea ufahamu, lolote linalotoka kwa Mungu ndani ya kumcha Mungu halina mwisho, halina kuisha, halina kukatika, sababu Mungu hana mwisho. Anasema yeye ndiyo mwanzo na ndiyo mwisho, yeye ndiyo Alfa na ndiyo Omega. Hivyo vyote vinavyotokana na Mungu, ukiangalia mwisho wake hauwezi ukaona, maana Mungu mwenyewe ndiyo mwisho. Ndio sababu walitembea na viatu, lakini zile viatu havikuisha. Hivyo basi wana wa Israeli walipodumu ndani ya mapenzi ya Mungu, ndani ya kumpenda Bwana, ndani ya kumcha Bwana, ndani ya kumwinua Bwana kila wakati, maandiko yanasema walikula wakashiba, jamii zao ziliishi maisha mazuri. Maandiko yanasema waliongezeka mpaka wakawa na kushitua wengine, wakapangiwa njama mbaya ya kwamba yule atakayezaliwa ambaye ni mtoto wa kiume apate kuuliwa, lakini nguvu za Mungu ambazo hazina mwisho ziliposhuka zilifanya kazi. Hakuna yeyote aliyekufa, hawakuzika ovyo ovyo, sababu nguvu za Mungu, sababu uwezo wa Bwana ulikuwa katikati yao. Nguvu za Mungu zikiwa katikati yetu, hapana jambo litatushinda. Hatutaona kulemewa, hatutaona kushindwa, hatutaona kulemewa, hatutaona kuishiwa. Muda wote tunapomcha Mungu. Haleluya! Nyuta. Nane tanyuta nyuta nyuta. Wakati wote walipodumu kuangalia Mungu, walipodumu kufuatilia nini mapenzi ya Mungu, nini mpango wa Mungu, ni nini mpango ulioko kwa wakati huo, hakuna siku walikosa nguo ya kuvaa, hakuna siku watoto walilala njaa. Shamba zao zililindwa na Mungu, mashamba yao na mifugo yao ililindwa na Mungu. Hapana simba aliyekuja na akakula kondoo zao, wala mbuzi zao, wala mazao yao, wala utajiri wao, sababu walimcha Mungu, sababu Mungu alikuwa katikati yao. Walilinda mioyo yao, walilinda mawazo yao. Hivyo basi Mungu akakaa katikati yao. Moyo wako unakaa jinsi gani? Mawazo yako yanakaa jinsi gani? Ndani yako je, kuna Mungu? Ndani yako je, kuna nguvu za Mungu? Ndani yako pana uwepo wa Mungu? Maana hiyo nguvu itakutetea, hiyo nguvu itakuwezesha, hiyo nguvu itakuinua, hiyo nguvu itakuimarisha, hiyo nguvu itakuweka kando ya mateso. Moyo wako na mawazo yako yapokee nguvu, yapokee nguvu, yapokee nguvu, yapokee nguvu, yapokee nguvu. Enyuta so elajalida naika naika enyuta ikai iyamaine Mapigo yakaingia katikati yao, shida zikaingia kwa jamii zao, majina yao yakatoa harufu mbaya katika uso wa nchi. Hayakupendeza Mungu tena, hayakufurahisha Mungu tena, majina yao yakawa lahana, yakawa ni machukizo. Walipoenda kwa vita wakashindwa, walipoenda hospitalini walikufa, mifugo ikaja ikaliwa na simba. Walipopanda kwa shamba zao, maadui walipokuja waliharibu mimea yao, sababu hawakulinda mioyo yao, hawakulinda mawazo yao, hawakulinda Mungu katikati yao. Hivyo ndivyo ilivyo ndani ya roho. Ukiwa na kulinda moyo, ukiwa na kulinda mawazo, pana kutetewa na Mungu, pana kupiganiwa na Mungu, pana kuinuliwa na Jehova, pana vipawa kuinuliwa, pana karama kuinuliwa. Haleluya! Holy Spirit. Walipoacha kumcha Mungu, walipomsahau Mungu, walipovyenda vya dunia, walipoacha kusali Mungu pamoja, mioyo na mawazo yao ikabadilika. Hapo ndipo mwanzo wa shida. Wakati huu na wakati huu hauna tofauti, ila tofauti ni moja, ya kwamba waliishi kwa sheria, lakini sisi tunaishi kwa neema. Lakini neema ni kwamba wakati wa sheria ambazo zilikuweko, Mungu alishuka katika malaika na malaika wakapata kunena na wanadamu. Lakini wakati wa neema, Mungu hushuka kwa moyo na mawazo. Oh, haleluya! Eniutaso, haleluya! Ukipata ufahamu katika roho, ukipata kuelewa siri ya rohoni, utapata kukwezwa na Mungu. Maana siri ndiyo hii: wakati wa neema Mungu hushuka kwa moyo, Mungu hushuka kwa mawazo, Mungu hushuka kwa akili ya mwanadamu, ili akatumia hiyo akili ili kubadilisha mtu, ili kuleta utukufu. Anaposhuka ni lazima moyo huo uwe na kutii, uwe na kunyenyekea, uwe na kumcha Bwana, uwe na kuogopa Mungu. Moyo ukiwa jinsi hiyo, Bwana atautumia. Nguvu za Bwana zitafanya kazi ndani ya siri. Haleluya! Ndani ya roho. Ndiyo sababu inafananishwa ya kwamba yule mtu asiyelinda moyo, asiyelinda mawazo, oh, nasikia Methali 4:23, asiyelinda moyo, asiyelinda mawazo amefananishwa na shamba ambalo lilikuwa limewekwa ua, limezungukiwa na ua, limezungukiwa na ua, limezungukiwa na fensi. Lakini wakati ambapo yule mtu anamcha Mungu, huwa maisha yake yamelindwa kama vile shamba limelindwa, limezungukwa na fensi. Lakini wakati anapotoka katika mapenzi ya Mungu, katika uwepo wa Mungu, iye fensi hupata kuondolewa, na muda huo ndio shida hufahamia mtu, ndio wakati huo mateso hufahamia mtu. Yule anayepokea ufahamu huu, tunaambiwa nini usiku wa leo? Ni vyema kulinda moyo, ni vyema kulinda mawazo, maana ndiyo chemichemi ya uzima wa mwanadamu. Mtu aseme haleluya. Ni jambo gani linalokushinda? Ni jambo gani linalokulemea? Ni siri gani inayokushinda ewe mwanangu? Ni kitu gani kilichokushinda? Sababu Mungu hayuko mbali, yuko karibu na anatamani atumie moyo, lakini ule moyo lazima uandalike, yale mawazo lazima yaandalike, lazima yawe na kumcha Mungu, lazima yawe na kutii sheria za Bwana, lazima yawe na kunyenyekea Mungu. Hapo ndipo utashindaniwa, hapo ndipo utatetewa.
Kila dakika, kila sekunde, umpende Mungu, tumikia Mungu naye atakutumikia usiku na mchana. Nguvu za Mungu zikiwa katikati yetu, hakuna atakayekuwa kinyume chetu. Kwa jina la Yesu Kristo, pewa mabadiliko, pewa mabadiliko, pewa mabadiliko kwa moyo na mawazo, kwa jina la Yesu. Moyo wako uko jinsi gani? Methali 4:23. Maandiko yanasema linda moyo wako kuliko vyote. Kuna vitu unaweza linda, lakini zaidi ya yote linda moyo na mawazo. Hiyo ndiyo nyumba ya Mungu. Wakati wa siri linda moyo wako, wakati wote linda mawazo yako. Nguvu za Mungu zinaposhuka zipate moyo ulioandalika. Masengenyo hayawezi linda moyo, umbea hauwezi linda moyo, maana ile ua iliyozungukia moyo wako itaondolewa, maana hapana kutii. Tuambiwaje ndani ya Roho wa Mungu? Ni vyema kulinda moyo wako, ni vyema kulinda moyo wa jirani, ili pawe na kuwezesha, ili pawe na kuinuliwa, ili pawe na kulindwa, ili pawe na kutetewa. Jinsi ukipokea ufahamu, na kuanzia leo pawe na hatua, na kuanzia leo pawe na hatua kwako, pawe na hatua kwa mwingine, pawe na hatua kwako. Nasaidiwa jinsi hii, tukiwa na kutii, pana mambo ambayo Mungu atatuwezesha, pana njia Mungu atafungua, pana mafanikio Bwana atafungua. Maana muda wote wana wa Israeli walipotii waliwezeshwa, waliwezeshwa, hawakushindwa kwa vita, walishindaniwa, sio kwa nguvu zao, bali nguvu za Mungu zikiwa kwa mioyo yao zilifanya kazi ndani ya siri, lakini matokeo yalionekana waziwazi. Leo hii utetewe yaonekane waziwazi, waziwazi, waziwazi kwa jina la Yesu. Haleluya. Tusimame kwa miguu yetu. Haleluya. Kama umebeba sadaka yako utatoa, tumalize. Ni kubaya. Saa 1 mpaka saa 2 ibada inaisha. Tutakuwa tunasoma ndani ya Roho. Shika maandiko.